We are matured players and we like to play under pressure. So we play different game everywhere in Africa. So now we are ready to play under pressure. I know sometimes positive, sometimes negative, but I like to play under pressure. Like I said before, there's no problem for the pressures. We play a lot of game in our home soil, and we know how to manage the pressure. Our good players, they can play everywhere. They play outside, they play inside here. So we are ready to pressure. We are ready to manage the pressure. And if you have that stage we have, you must manage the pressure. Otherwise you can't do anything. So we are ready to accept that.
Coach, congratulations first on storming into the quarterfinals. My name is Davis Mberia from KTN Kenya. How are you going tactically to use your squad? Is then update us on the fitness, of course, of your squad, and are you going to stick with the same formation that you used in the previous matches, that you will be making a lot of chances and capitalize them just to win in the first maybe half? And maybe what is your response to the Harambee Stars coach, Benni McCarthy, who recently said you're going to deal with Morocco and feel how they felt in the group stage?
Wala Kiswahili. McCarthy, siwezi kuzungumzia chochote kuhusu yeye. Yeye ameamua kusema ambayo anaamua za kusema, lakini mimi naamini kwamba huu ni mchezo wa mpira wa miguu, sio? Kwa hiyo tunahitaji kuheshimu, sio? Kwa hivyo mi siwezi kusema chochote. Let them fans kuongea, sio? As a coach, I'm 100% concentration on my players. Na kuhusu mazungumzia kuhusu tactics mbinu, you see, kesho unaweza kuona baada ya dakika 90 mbinu gani tumeweza kutumia. Sasa hivi acha tuone kama tulivyo, lakini mimi naamini kwamba tuna mbinu mzuri na tunaweza tukaishangaza watu mbinu ambao tunatumia kesho kupata ushindi. Tumefika mpaka stage hapa, kwa hivyo maana yake tuna fitness nzuri tu ya kutosha tu kwetu sisi. Physical, mentality, wachezaji wako vizuri mno, sio? Kwa hivyo sina wasiwasi na wachezaji wangu wako vizuri na wamefika hapa wanafanya vizuri. Tumeendelea kuhakikisha tuna manage ile level fitness yetu, tuko sawa. Fans, many questions about that. Like I said before, in football, fans, they can give you two things: one positive pressure, one negative pressure. So for us, we can accept any pressure, and I think for tomorrow we're going to receive positive pressure. So we are ready to face anything tomorrow, and I believe that we try to working hard for item we are going to play, and I believe that we're gonna get good result. If you get good result, then there's no any pressure. So we are focused to get good result, just to manage the pressure.
I'll take a question for the players and
Kama utaangalia interview zangu ambazo zilikuwa zinapita, nimesema kwamba sasa hivi tumekuwa kidogo kiasi fulani, sio kama Tanzania tumekuwa tumecheza mechi nyingi. Ukichukulia group ambayo tunayo kama ambavyo umesema, tumecheza mechi nyingi za kimataifa, mechi za club champion, champion league na federation, na tumekuwa tumeshiriki mashindano mengi kwenye mechi za kimataifa kama national team. Kwa hivyo nafikiri experience ambayo tunayo kwa kuweza kupambana na timu za kaskazini, na hata zamani ilikuwa tunaenda tunapata matokeo mabaya, lakini sasa hivi tumekuwa kidogo kama tumeleta challenge, na naamini kwamba tuko vizuri ukilinganisha na ligi yetu ambavyo ipo, tumekuwa vizuri. Hainipi tabu sana mimi kwa sababu mpira sometime ni mbinu, vipi mnajipanga kuhakikisha kwamba mnampata opo, na mpira sasa hivi umekuwa mchezo wa wazi kabisa, sio vile timu ambayo inakuwa na mbinu nzuri inapata matokeo popote, doesn't matter unacheza na mtu wa aina gani, lakini Cha pili, mimi nafikiri tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri kwa sasa, wana njaa ya kupata matokeo na tumeonyesha tangu mwanzo na tulikuwa na malengo hayo tangu tunaanza kujiandaa kuhakikisha kwamba this time tunafanya vizuri, na ili tuweze kufanya vizuri lazima tushinde mchezo wa kesho, sio? Na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutapata matokeo kesho. Yeah, of course nafikiri mashabiki wana nafasi yao katika mchezo wa mpira, sio? Sometimes hata timu ambazo zinacheza hakuna fans, unaona zinavyokuwa zinasikitika kupata. Kwa hivyo nashukuru washabiki wa Tanzania wamekuwa wametusupport kwa muda mrefu, na ukiangalia hata hizi mechi tangu mechi yetu ya kwanza wamekuwa wamekuja mpira wametupa nguvu. Nafikiri wana nafasi kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusapoti kadri ambavyo wanaweza kutusapoti, na sisi tunapambana pia kwa ajili yao kuhakikisha kwamba tunawapa furaha, sio? Na hakuna njia nzuri ya kuwapa furaha isipokuwa ni kushinda mchezo. Kwa hivyo naamini kesho watakuja wengi na napenda waje wengi kabisa kuhakikisha kwamba wanatupa nguvu kwenye dakika zote 90, na sisi tutawapa kile ambacho wanahitaji kupata. Kama I have a lot of experience in African football, and I was staying for national team back assistance 2009, so it's not about newcomer. And I've seen a lot of games, so I'm happy, a lot of experience, and I will show what experience I have tomorrow as well. And yeah, I think journalists in Tanzania, they did good job and they continue to make a good job. For me, I'm happy. I'm happy they are fighting. They're doing very good job, and I appreciate a lot. So I can't say much, but I can say up to now, thank you very much for journalists of Tanzania. They continue to be close to us, and appreciate a lot.
Grant at CAF TV, coach, congratulations.
In the football, there's no lucky. Football are all about preparation. Football about we work hard. Football about determination, how understanding for the player, how work hard for the coach, technical. There's no luck. So people, they can talk a lot about the group, but I think we have a good group since we started this training, and I can't say, I'm not saying much about that, but I think the time when we try to prepare our team just for this tournament, we know that we are coming to face different team. So I don't believe that our group is so weak more than other group, because any team they enter this stage, there is better. For me, I think, like I said before, we are ready to compete with anyone, with any groups. So that's why we are here now. And if you want to be champion, you must get good team, strong team. That's why I believe that if we can beat tomorrow, Morocco will be more far. Thank you.